Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Lakini juzi tumeona Ahmed Ally baada ya Sawadogo kuondoka aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba mashabiki wa Bongo huwa hawatoi nafasi kwa mchezaji. Yawezekana labda ana kiwango kizuri lakini bado hajazoea mazingira. Akisema kwamba Sawadogo ni top level, yani ni level ambayo top class ya wachezaji, watu hawajajua tu, ila nafasi ndio ambayo mashabiki hawajampa kutokana na kasi ya Simba inavyoenda, lakini pia kasi ya ligi ya Bongo na soka la Bongo vile ambavyo inavyoenda. Unakubaliana na Ahmed Ally kwamba Sawadogo alikuwa ni top class?
Msemaji wetu yeye ameongea hivyo, lakini kwa mimi binafsi sikumkubali. Ya, ukiwa unahitaji mafanikio basi unatakiwa ufanye chapu haraka sana na uangalie, utulize kichwa, yani ukikaa ufikirie niende wapi nikachukue mchezaji wa maana. Kwa ndio maana nilikuwa nazungumza kila siku, nilikuwa nasema hata msimu wa mwaka huu tusajili mchezaji kuanzia miaka 30 kushuka chini, mwisho wa miaka 20. Kwa hiyo tukishafika pale wale vijana damu zinazidi kuchangamka, basi wanakuwa wazuri. Tusimchukue mchezaji kuanzia miaka 35 kuendelea, kwa nao tusifanye hivyo tena, na tuangalie mwakala wakachagua wachezaji wazuri sana, na tusete ubaili mwaka huu. Unajua mwaka huu kila kona ukipita tunachekwa sana. Mimi binafsi yani natukanwa sana kila nikipita. Mwarabu mweusi, hamna kitu chochote. Mwaka huu kombe lenu nyinyi mmechukua tu kiatu. Sasa unaona tunatukanwa. Kwa hiyo viongozi wakae tu wajipange, tusajili wachezaji. Basi inshallah Mungu akipenda siku ya Simba Day tutaenda kuwaona pale.
Sasa.
Ya, na mimi mwenyewe nilishasema binafsi siku ya Simba Day nitatoa kadi 50, nitawapa mashabiki wa Simba Sports Club.
Ndio. Zile tiketi yani.
Ya, tiketi nitatoa 50 na nitakuwa na jezi 10 nitawapatia mashabiki.
Sasa lakini hapo hapo kwenye kuachwa, kikosi cha Simba kimemwacha mchezaji Jonas Mkude, mchezaji ambaye tunaweza kusema amehudumu Simba kwa miaka 13 kutoka tangu timu ya vijana rasmi imeachana naye. Unadhani shida iko wapi?
Kweli Jonas Gerald Mkude, mtoto wa Kinondoni, Manyanya. Mchezaji ni mzuri, mchezaji mzuri, lakini kila kitu kinaenda na wakati. Amekulia Simba, maisha yake yote, makuzi yake yote ya kuwa ndani ya Simba Sports Club. Toka Simba B wanampandisha mpaka kwenye Simba ya wakubwa. Kwa maisha yake yote, yani makuzi yake yote, ujana wake yote ulikuwa pale Simba Sports Club chini ya miaka 13. Hana baya. Mkude ana baya, tunamshukuru kwa ule mchango wake aliofanya.
Ndio.
Hata ukiangalia ile tunacheza na Mkana, ile Mkana au Vita ile. Yeye ndo alikuwa amekuja kuwasawazisha ile goli. Nilimkubali Jonas Gerald Mkude, ni mchezaji mzuri. Mimi mwenyewe binafsi nampenda, ni mtoto wa Kinondoni, mtoto wa Kinondoni mwenzangu. Yupo vizuri, hana baya.
Sasa inasemekana anatimkia kule Jangwani bwana, kwa wananchi, tetesi zinavyosema kwenye magazeti anatimkia Jangwani. Unadhani kwa Young Africans watakuwa wamepata mtu sahihi? Kwa Young Africans watakuwa wamepata mtu sahihi? Jonas Mkude, tetesi zinavyosema.
Mimi nasikia tu uko mitaani bana Jonas Gerald Mkude anaenda ya Jangwani. Sina uhakika kama atakuwa ataenda Jangwani au vipi. Yule bado kijana anatafuta maisha, basi mwache aende. Aende. Mimi binafsi namtakia maisha mema.
Ni maisha ni popote.
Yawezekana ndio namba 6 ambayo Ally Kamwe anatamba nayo sasa hivi, anaandika kwenye mitandao ya kijamii, huyo namba 6 anayekuja inawezekana akaa Jonas Mkude au kuna mwingine.
Sijajua hata nimemsikia anasema kuna namba 6 itakuja ni kifaa cha maana. Kwa hiyo siwezi kujua. Kwa hiyo namba 6 inapambwa sana ukipita huko. Kwa hiyo sijui kama atakuwa yeye au vipi. Ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri.
Okay.
Ila sema sasa hivi sisi mwaka huu tuna jambo letu. Kwa hiyo ile fagia fagia ile itakuwepo sana.
Sasa.
Yeah.
Sasa Mkude bado hapo tukiwaka Mkude. Mkude anawajua vizuri sana Simba Sports Club. Unadhani akicheza Young Africans itakuwa ni sababu ya nyie kuumia kwenye msimu ambao unaofuata tena? Kwa sababu anawajua vizuri, miaka 13 amecheza akiwa ndani ya Simba.
Kuumia vipi?
Mkude anaweza anawaambia ndugu zake, bwana hawa mbinu zao hawa hivi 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 hivi. Anafahamu vizuri Simba Sports Club.
Unaweza ukaishi kwa mfano mimi kama mimi Mwarabu mweusi, nyumbani kwetu baba na mama. Sawa, kuna baadhi ya vitu nitakuwa navijua na kuna baadhi ya vitu vingine nitakuwa sivijui.
Ndio.
Hata ukiniambia hapa kuna vitu vingine nitakuwa sivijui, lakini kuna vingine naweza nikavijua. Kwa hiyo hata yeye Jonas Gerard Mkude kuna vitu vingine wala havijui pale Simba Sports Club. Kwa hiyo hata yeye ajui kwamba Simba Sports Club target ya mwaka huu itakuwa nini. Hawezi kujua. Kwa kama wataobaki basi watakuwa naielewa hiyo.
Lakini Ahmed Ally alisha kuthibitisha hilo akisema kwamba Mkude anaondoka, lakini katika timu ambazo anapaswa kwenda kucheza ni nyingine tofauti na Yanga, kwa sababu endapo akicheza Yanga akimfunga Simba, Mkude yeye anafahamu Mkude ni Simba, Mkude ataumia sana. Yaani kwamba Yanga akimfunga Simba, lakini pia Simba akimfunga Yanga bado Mkude ataumia. Kwa bora aende timu yoyote nyingine akiwa na akili hilo. Wewe kama shabiki unaungana naye kwenye hilo
Kuungana na
Ahmed Ally kwamba Mkude anapaswa akacheze timu nyingine tofauti na Yanga, kwa sababu kitapokutana na Simba Mkude akiifunga Simba ataumia.
ya tena kama atakuwepo pale kuna zama kubwa sana itakuwepo, afu atakaa kwa huzuni sana, atakuwa anaiona. Kwa atakikaa pale Jonas Mkude siku tukicheza na hawa rangi ya nyoka ataweza akacheza pale, lakini yani kitamkuta kiama kikubwa sana. Wewe unakumbuka kipindi kile ile mtani jembe huku wakati yuko Yanga tumemfunga Juma Kaseja mara mbili tumemfunga. Kwa hiyo kuna vitu vingine, kuna kutokuwa wakikaa atakuwa anaumia sana.
Sawa sawa. Sasa tumalizie kwenye swala zima la Young Africans. Sasa hivi inaonekana ndio timu ambayo kama najua wana Simba mnaweza msikubaliane kwenye hilo, lakini timu ambayo inaonekana kama kioo, yani kama ina display hivi kutoka Afrika Mashariki. Wamealikwa kwenye sherehe za uhuru Malawi, wanaenda kukipiga na Nyasa Big Bullets. Wamewaalika kwa sababu wanajua ni burudani inaenda Malawi. Wewe una lipi la kuzungumzia hapo?
Au Nyasa Bullets mimi nimempiga nje ndani. Mimi nawajua vizuri. Kwa nini hawakunichukua mimi? So wanajua bana Simba Sports Club yule mtu afai. Acha tuwachukue hawa utopolo, tuwaite waje pale. Basi waje watapigwa Yanga.
Wamewalika kwa hiyo unataka kusema ili sherehe zao za uhuru zinoge.
Watashinda. Mimi mbona hajanyalika? Mimi angenyalika ningempiga pale pale kwenye sherehe yake. Ningempiga afu ningemuonyesha kwamba mimi mwanaume, afu nakutaka tena tukutane.
Kwa unavyoona Nyasa Big Bullets anaweza kumfunga Young Africans, na Young Africans ndio ilikuwa ni mechi nzuri kwake kujipima.
Atapigwa Yanga. Yaani mechi za sherehe hizi haziwezi. Na msimu wa mwaka huu mimi nakuhakikishia kila mtoto kuja kuanzia goli 4 goli 5. Kama mechi ya kwanza kabisa ile. Mechi ya kwanza ya kwenye ligi mimi nampiga mtu pale goli 4. Yeah. Sasa hivi kila mechi goli 4 3, yani mishuka goli 2. Yani msimu wa mwaka huu. Yaani tutakuwa na magoli yani kwenye makapu, yani hata kwenye ndoa atakuwa yanajaa nyingine anabaki tu.
Sawa sawa, Mwarabu Mweusi.
Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi Simba inaendelea kusajili, tunasikia tetesi wakina Shefondo Malone, umeona au Shemalon Fondo anaenda kusajiliwa, beki wa Mkameruni. Yaani tetesi zimekuwa nyingi, lakini Yanga wameshatangaza kwamba washafunga usajili wao, bado kuwatangaza tu. Wewe ukisikia taarifa kama hiyo kwa mpinzani wako, Nini ambacho kinakuja kichwani, yani kwamba amejipanga vizuri kuelekea msimu unaokuja?
Yeye amejipanga kivyake na sisi Simba Sports Club tunajipanga sisi kama sisi. Kwa hiyo kila mtu ana target yake. Kwa hiyo sisi target yetu sasa hivi tutasajili, tukishamaliza basi viongozi watatangazia wanachama na mashabiki. Bwana, sisi wachezaji wetu hawa, njoo Simba Day, njoo muwaone. Ndio kitu tunachosubiri sasa hivi.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?